Sisi kawaida yetu ni kukuletea zile story na headlines ambazo zina kick out hapa Bongo, lakini pia asante kwa ambao unatufuatilia ukiwa 254 Kenya, lakini pia asante kwa ambao unatufuatilia ukiwa all the way from Uganda, lakini pia asante na ambao unatufuatilia all the way from around the world, tunakushukuru sana. Karibu sana kwenye hizi story ambazo bimdada Tullah mrembo mwenyewe unayemuona mbele ya screen zako hapa au kwenye screen yako ya simu, screen yako ya TV, ana story yake kubwa sana, lakini ni ya kusikitisha, ya kufurahisha, tutajua mbele kwa mbele, lakini kikubwa zaidi bwana, huyo mdada anatafuta mchumba. Kwa hiyo wait and see, tusikie kile ambacho tulikuwa tukijui tuweze kukijua. Tullah, mambo vipi?
Poa vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Swaumu tunaendelea au tuachane nayo kwa sasa? Au chungu cha ngapi sasa hivi?
Sasa 18, 19.
Wewe hujafunga wewe?
Nilifunga. Kwa sasa hivi sijafunga ila nilifunga.
Unasahau vyungu kabisa, vyungu leo chungu cha ngapi?
Nilifunga vile vya mwanzo mwanzo.
Vile vya mwanzo.
Ona vile ambavyo watu wanasema ni vigumu, mimi ndo niliviweza. Alafu hivi rahisi simi.
Umekimbia.
Watu tunatofautiana.
Anyway, straight to the point, twende kwenye point moja kwa moja. Umenipigia simu kaniambia bwana, mimi mchumba wangu bwana aliniacha. Sasa nataka kujua ilikuwaje kuwaje, tupo kwanza story kinaga ubaga, ilikuwaje mpaka mkaachana na urembo wote huo? Mashallah, mtoto umejaliwa shape, umbo namba 8. Kasoro urefu tu Mungu akakunyima hapo, lakini alikupa kila kitu, weupe, rangi, mashallah, mtoto wa watu. Imekuwaje mpaka kaka mkubwa akakuacha?
Nilimfumania.
Ulimfumania?
Mm.
Patamu sasa kumeanza. Hey, ilikuwaje?
Kwanza ni mkaka ambaye yeye aliniona, alafu mimi sikumuona. Kwa yeye alinitafuta kupitia mtu, na anavyodai kwamba huyo mtu yeye alimlipa. Yaani mimi namba yangu alinunua kwa mtu.
Okay.
Kwa alivyonitafuta akajielezea alivyojielezea. Ila ilichukua muda kidogo kuonana naye kwa sababu mimi sikuwepo tena hapa, nilikuwa nipo nje kidogo. Kwa hiyo tukawa tumeanza mahusiano ya mbali. Tumeanza mahusiano ya mbali ni tukapanga sasa mimi nije huku tuonane. Ambako mimi pia ni nyumbani, nilikuwa nyumbani lakini pia ni nyumbani, sema sasa kwa mama na kwa baba tu sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo nilivyokuja kwamba nakuja kwa sababu yake yeye. So ikawa tumefikia sehemu fulani huko. Tulifika siku ya kwanza akanipokea vizuri, alivyonipokea tukakutana tuka hivyo, lakini mimi akili yangu ikaniambia kwamba hapa wanaume walivyo kashani nanilii kanikula kanimaliza, kwa hiyo ni huyu akinitafuta tena sijui. Unajua mimi sijiamini. Yaani mimi ndo nahisi ni kitu ambacho Mungu ameninyima ni kujiamini. Mimi sijiamini kabisa, huo ndo ukweli. Kwa hiyo tukawa baada ya pale tukawa tunawasiliana lakini kawaida. Alikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Kwa hiyo sasa nikajikuta sasa mimi ambaye sikumtafuta ndo nikawa na force. Yaani mimi hanitafuti mpaka mimi nimtafute. Kwa hiyo mimi nikikaa kimya na yeye. Sikuchoka, lakini baada ya kukutana naye ndo nikajikuta sasa ndo nimempenda maskini ya Mungu. Kwa hiyo nikawa mimi ndo naumia kuliko.
Kwa hiyo alikuwa type yako lakini kabisa kwa rank zile za wanaume unaowapenda.
Kwa kipindi hicho na kipindi hicho mimi nilikuwa nakuwa hapo sina hata mtoto. Na unajua mtu akiwa anakuwa anataka kuwa na mwanaume mzuri. Yaani angalia na hela hana, yani mwanaume mzuri ndo vitu vyake kwa kipindi hicho, lakini so 2000 wa sasa hivi, 2000 sasa hivi ni hela, wewe mbaya mzuri utajua mwenyewe. Kwa hiyo sasa nikaenda kuonana na yeye nyumbani kwake. Sasa tushakuwa tuna mazoea, mimi niko hapa. Nikaenda nyumbani kwake, humkuti na simu. Yaani unaweza kushangaa mnaongea tu saizi huko nyumbani yeye nakuja, anakwambia hapo, lakini ukienda simu yake huikuti. Mara ya kwanza kama mara 4 mara 5 hivi. Hapo sina tattoo hata hii. Alafu nisema huyu kaka nitamchora tattoo, alafu sina hata 100. Nikasema sasa hapa cha kufanya. Nikawa nachukua mwiba. Jamani mapenzi haya. Huu mkono ambao umechora jina la mtoto wangu ndio mkono ambao nilikuwa kushai kuangua mara kibao kuandika jina lake. Kwa hiyo kaa nikikaa hivi nasema nitamchora tattoo hivyo na hivyo. Sasa kuna siku moja tunawasiliana kwamba nakuja, akasema nipo njoo, nikaenda. Sasa ile swala la kuwa naenda afu simu sizikuti, mimi sikuwa nalipenda. Nikatamani tulizungumze. Nikamwambia simu zako iko wapi? Simu zako ziko kwa na simu mbili. Akaniambia simu zangu ziko chumba fulani kwa rafiki yake. Ziko chaji.
Nikamwambia sawa. Sijui ilikuwaje, hujui Mungu akiamua kukuonyesha kitu anakuonyesha tu. Akatoka, alivyotoka mimi nikaa nimedondosha mfuniko wangu wa simu ndogo. So wakati nainama zile simu kazikuta ziko chini ya nani? Chini ya uvungu. Jamani, huko ulipo mbwa wewe. Nilivyokuta simu chini ya uvungu nikaona hapana, si nimeziona, nikazichukua. Sana sana unajua hamna kitu ukitaka kumkuta mwanaume wako na mambo yake mabaya, usitumie simu kubwa. Labda kwa sasa hivi ndo ukague simu kubwa kwenye WhatsApp huko ndo utakutana na ududu, lakini mwanzo mwanzo ilikuwa simu ndogo inafichwa kuliko simu kubwa. Kwa hiyo kuchukua simu yake nimekuta vitu vya ovyo. Nikasoma nikairudishia ile simu kule kule chini.
Kwa hiyo ndio chanzo cha kumfumania au ulimfumania siku moja akiwa na mwanaume, na mwanamke mwingine?
Kaa tulie nikupe kanda. Sikumwambia kitu ile siku. Ila alivyorudi sasa huu hayuko kwenye mood. Nikaaga nikaondoka. Nilivyorudi nyumbani nikamwambia sasa. Nimeona moja mbili tatu, akaniambia kwa nini umechukua simu yangu kaikagua? Chini ya uvungu unatafuta nini? Yaani sasa ugomvi, unanikagua, unataka kunibia, sijui nini. Yaani mambo nikaona nisamee mimi, maana sikupaswa kuangalia chini ya uvungu na mimi sikuwa naangalia kitu, nilikuwa narudisha simu yangu tu. Akasema haya sawa. Kwa hiyo swala lake ameweka pembeni. Kumfumania ni siku ambayo naenda kwake, nagonga mlango, anatoka hajavaa shati. Imagine hajavaa shati. Alafu anakufungulia mlango nusu kama anakuchungulia. Alafu anakuambia nenda niko na mke wangu. Sijui kama unanielewa. Nenda niko na mke wangu. Mimi na sijui ilikuwaje, yani sijui usiku nilipatwa na nini, lakini alivyonijibu vile mimi nikajikuta naondoka. Akafunga mlango, mimi nilihisi kama ananiongopea kwa sababu sijawahi kumsikia na mwanamke, sijawahi. Alivyoniambia nenda, nikawa naondoka. Nikaona sio kweli. Niliamini kwamba wakati naondoka ataniambia kwamba baba narudi na kudanganya, lakini haikuwa hivyo. Sasa wakati narudi sasa kusikiliza kile ambacho nini kinaendelea, mtu yuko na mwanamke wake sijui. Jamani,
Wanapiga show au sio?
Mungu akusaidie huko ulipo. Najua kashafeli, najua ni amefeli, hana maisha. Maana mimi nikaondoka. Nilivyoondoka nikampigia sana simu zangu, hakuwa anapokea. Kwa alichoamua kani block kote. Kaingia Instagram kani block. Maana wakati nampigia simu zake naona zinatumika, natuma SMS WhatsApp anijibu na anazifungua, kwa kapa kuni block kote. Baada ya siku tatu akanitumia SMS akaniambia hivi, njoo nyumbani lakini usizungumzie chochote kilichotokea. Mimi mbwa nikaenda. Nilivyoenda kweli sikutia neno, na nilikuwa ni unajua mapenzi jamani, nilikuwa nampenda afu nilikuwa napenda sana kushiriki kitu kile na yeye. Kwa hiyo nikajikuta nimeenda, kanikula, sikuongea, nikaondoka. Nilirudi sasa nyumbani, nimekaa sasa mwenyewe akili ishatulia. Nikawaza vitu vingi sana, yani kwa nini, yani kwa nini iwe hivi? Unaelewa? Kwa nini iwe hivi? Yani kwa nini mtu nimemfumania hataki tuzungumze, alafu ameniambia niende, amenikula na nimeondoka. Yani hajaonyesha kwamba ile bana basi hata kama nilifanya nilipitiwa au labda yule mwanamke ana nafasi fulani kwenye maisha yangu. Inakuwaga hivyo. Hamna iko kitu. Cause since hapo nikaona huyu hanifai. Mimi nikaanza kumpunguza taratibu. Wakati huo naumia, hamna kitu kibaya kama kumwacha mtu ambaye bado unampenda. Ilinichukua muda kidogo. Ila nilimwambiaga mimi nikiachana na wewe nitakuwa malaya.
Pole sana see. Inaumiza sana du.
Nikamwambia nitakuwa malaya afu hutoamini. Yaani kuliko kuendelea kuchiti na wewe ambaye hujui thamani yangu, bora nikafanywa na watu wengine huko hata bure. Yaani bora hata ni mtu atanidanganye, anikule, aniache, lakini mimi na wewe tena hivyo. Sasa kipindi mimi namwacha, kumbe akawa anaendelea kunifuatilia na huyu malaya kashakuwa malaya kweli. Maana anawaza.
Kumbe naye alikuwa anakupenda.
Basi bado pia nazo zikawa hasira. Umalaya sio kazi rahisi. We. Unakuwaje malaya haraka haraka hivi? Sio rahisi. Basi maisha yangu tu akaishiaga hivyo. Nikaja kusikia amepata mtoto huko wa kike sijui. Mwanamke wake anamsumbua. Mungu sasa sima Dar es Salaam ndogo tu akutana na yeye, amekuwa mbaya jamani we. Yaani ule mkaka mzuri mwanafunzi wa Kampala University Unajua hata alivyoniambia nimekumisi nikaona hii nini? Yaani mtu ambaye tuonane basi, nikamwambia tutaonana. Akanipa namba yake tena. Kwani nilimpigia? Yaani amekuwa wa ajabu. Kapata mwanamke pasua kichwa huko afu ndo kashamtia. Unajua kuna mwanamke mwingine unampa mimba, yani umwachi. Yaani mimba umenipa, uitaki utaelea, utaki utaelea na tunakaa wote, ndio alichokuja kukifuata hicho. Yaani amekuwa ovyo na hisi hata kazi sasa hivi ana. Kwanza hamna. Sijui hata labda hata kafa.
Okay, tukiachana na huko. So, kwa sasa unatafuta mchumba, si ndio? Kwa sasa hivi vigezo ambavyo vinazingatiwa kwako, mwanaume aina gani ambaye unamtaka?
Mwenye hela.
Mwenye hela.
Wasiokuwa na hela tushaoni sana huruma jamani, inatosha.
Mara mwisho mtu mmoja akawa kuniambia mimi natafuta mchumba tu ambaye yani anapumua tu.
Mongo. Mongo. Mongo.
Alright, we type yako ni wanaume wa aina gani? Yaani mwanaume fulani ukimuona, mweupe, mweusi, maji ya kunde, na six pack nini kitu kama na hivyo. Type yako wewe ni aina gani? Na kuvutia ukisema ukiona unasema yeah, huyu sasa ndo mwanaume wangu sasa.
Mweusi.
Mwanaume mweusi.
Mwanaume mweusi. Mrefu lakini sio sana. Awe mrefu kidogo. Asiwe wale wa hivi.
Na endapo akitokea mmoja anabidi azingatie nini kwako? Maana kuna wengine anakuja anaomba namba alafu inakuwa tu ni story alafu anashindwa. Nini mtu akikudm Instagram pale anakupataje? Yani anakuwa inabidi aanze na kitu gani kwako ili uone kwamba huyu mwamba yuko serious?
Aje akiwa anajua anataka nini. Yaani mimi ukija ukini DM nyooka, yaani njoo na sababu iliyokufanya ukanitafuta.
Okay. Sawa, tuachane na huko kwanza kwa hao wachumba na wachumba. Moja ya story ambazo zilipita, wewe kwa story yako pia uliniambia kwamba wewe ni single mama. Sitaki kujua ulimpataje mtoto kama ni kwa huyo ex ama vipi. Lakini kuna moja ya kauli iliwahi kutolewa na msanii ambaye ni mwigizaji Grace Vevo kwamba masingomaza hawana akili timamu, masingomaza wajiwezi na nini na nini, kuwa singomaza walijitakia vitu kama na hivyo, akachana mambo mengi sana pale. Na wewe umeniambia kwenye story yako pale kwamba wewe ni singomaza. Hii issue ipoje kwako? Au unaweza ukamjibu vipi Grace Vevo, au unaweza ukatupa vigezo mojawapo kwa kupitia statement aliyoitoa yeye mwenyewe Grace?
Yesu single mother
Yes, sio single mother.
na wala hana mtoto.
Hana mtoto.
Vipi kama ikitokea akawa single mother?
Yote majaliwa tunapenda kusema sisi.
Umeona sasa hayo majaliwa hayo ndio kwa anatakiwa akae afunge mdomo, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anapenda kuwa single mother kwanza. Pili, hamna single mother ambaye hana akili. Hamna. Wewe angalia wanawake wote wapambanaji, wote waliofanikiwa, wengi ni masingle mother, uongo? Ni wanawake wachache sana ambao wamefanikiwa afu nyuma yao kuna mwanaume. Ni wachache. Kwa hiyo mpaka ninapokuambia wanawake masingle mother wana akili, kuna sababu. Pili, hakunaga single mother mbaya.
Single mother wote warembo.
Sana.
Afu wakali.
Tafuta, nilete single mother mbaya. Yaani single mother mbaya ni yule ambaye aliolewa mume wake akafariki. Alafu lingine ni kubwa kidogo siwezi kuliongea. Ila tu ndio ajue kwamba hakuna single mother ambaye hajakamilika. Yaani ajue kwamba masingle mother yani ni bora kuliko hata watu wanawake ambao wanakaa na waume zao. Kwa hiyo huko alipo anajidanganya kama anatafuta content. Aendelee kutafuta. Ila asiombe siku ikatokea yeye akawa single mother. Na nisije nikajua hapa nipo simjui, ila nisije nikajua kwamba kawa single mother.
Asije Grace bwana aliweza kutibua mambo mengi sana kwa kweli. Masingomaza wengi hawakupenda statement aliyoitoa. Lakini mimi nataka uniambie sifa angalau tatu ama nne za masingomaza in general. Masingomaza ni watu aina gani? Maana kuna watu wengine wao hawapendi kudeti na masingomaza. Kwamba pia na hata na wewe pia unaweza kusikia mtu anaukataa kwa sababu bwana alitaka mchumba kumbe singomaza bwana. Asije akanitilia gharama za mtoto, mimi nikawa baba mlezi wa mtoto ama vipi, vitu vingine vikawa hivyo ikasababisha wewe ukakosa mchumba ama msebule.
Ya kwanza, single mother ana akili kama nilivyotangulia kusema.
Okay.
Pili, single mother wazuri, yani jua kwamba ni wazuri. Tatu, single mother sio mzembe, sio bwege. Maana asilimia kubwa masingle mother wanajua mimi kama single mother Nikija kupata mwanaume akanioa, atanitetea mtoto wangu. Kwa hiyo single mother ni mpambanaji hatari. Alafu ni waaminifu sana, chukua hiyo. Mwanamke ambaye amezaa alafu yuko peke yake. Ni waaminifu kinoma, wana mapenzi mno. Yaani kama kuna mwanaume anataka mwanamke aje tu, mimi niko single, single mother alafu. Yaani mimi ni single alafu single mother. Alafu aje akawasimulie wenzie ma single mother tukoje. Wewe sisi watu wazuri kabisa.
Alright. Neno la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama kwa dakika hii ambao unaweza ukawaambia 1 2 3.
Nataka niongee na wakaka. Japo wote ni Watanzania, hata wa nje. Yaani wewe kama wewe ni mkaka naomba unisikilize. Sijaolewa. Sina mchumba. Sina mpenzi, sina bwana. So ndio kuna mume, mchumba, mpenzi, afu kuna ule bwana. Mimi niko single na sasa hivi mimi nahitaji mume.
Mume sio mchumba.
Sasa tuko, yani ninaposema mume, kwa hiyo haje mwanaume ambaye anajua kuzivuka step zote hizo. Ya kwanza mpaka kwenye ule, yani aje mwanaume ambaye kidogo anaelewa anataka nini. Kwa sababu mimi sasa hivi nilipofikia sitaki mwanaume ili mradi mwanaume. Nataka mwanaume ambaye atakapokuja kwangu ajue amekuja kwa sababu gani na aje akiwa amenyooka.
Basi mimi niseme asante sana. DM ikijaa tutadili na wewe tena, au sio?
Sasa ni wajia wajanja, sija wajinga. Ila hata ukija mjinga njoo utakupokea, afu utajua namna utakavyojuta.
Wow, watajuta au sio?
Wajinga jinga 10,000 10,000 zao nazitaka sana, ila nataka mwanaume jamani.
Zingatia sasampa ili kuweza kumpata bimdada hapa ambaye naye anatafuta mahusiano ambayo yamenyooka na yameeleweka. Mimi niseme nini? Asante sana Tullah.
Haya, karibu.